Subhanallah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban. Allahu akbar. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahu akbar. Illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban. Allahu akbar. Huu mzunguko wa sita tunaendelea, tunaanza kukimbia Kaaba, tunakuja huku pembeni kwa sababu ya kutayarisha kutoka. Ukiangalia pale pale ikimaliza mzunguko wa saba itakuwa hatuwezi kutoka. Kwa hivyo mzunguko wa sita, kuanzia wa tano wa sita tunaanza kukimbia Kaaba na askari zinaendelea. Kwa hivyo tunaendelea, tunapita mbali kidogo kupata kuanza kutoka. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahu akbar. Ya ngapi? Saba. Haya. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tujalie kila la kheri dunia na akhera, tujalie sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu na nchi yetu, tupe utulivu katika harakati zetu, tuweze kuwa tufanye mambo yetu ende sawa na salama salimini, utujalie maisha mema hapa duniani na huko akhera tunako kwa baraka zako Mwenyezi Mungu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan. Sasa hii ya saba hatunyooshi tena, maana tushamaliza, lakini unahakikisha unakuja mpaka usawa wa ile hajar, kwa maana yake hapa ndio umemaliza sasa. Kuna watu wengine wanatokea huko kwa huko, lakini uhakikishe kwamba umemaliza. Ewa, hapo ndio itakuwa umemaliza mizunguko yako saba. Na katika kuzunguka huku tunatakiwa tulete askari. Mazungumzo yalikuwa hayatakiwi. Kikubwa hapa unachoweza kusema, unamuuliza mwenzio, bwana, umeghafili huu mzunguko wa ngapi? Hiyo tunaweza kumuuliza. Kama hajui na wewe hujui, basi unasema kama ulikuwa unafikiri huu wa sita au wa tano, basi sema huu wa tano. Yaani kurudisha nyuma kidogo ili maana ni bora kuongeza kuliko kupunguza. Vile vile wewe unakwenda, lakini pembeni yako kuna mtu wa Ghana hajui Kiswahili na hujui Kiingereza, Kiarabu nyote kinapiga chenga. Haya, unamuuliza anakwambia sijui mimi. Unaona, kwa hivyo chukulia ile.
Imefahamika? Imefahamika hii? Hii haina shida. Kwa hiyo hapa inakuwa wewe huko upo uchi. Sawa jamani? Imefahamika hii? Imefahamika?
Sasa tunajaribu kuelezea hii
Wengine waje jamani, zipo hizo hapo. Ziko mbili hapa.
Mkamba hiyo.
Ukitaka usitake unazipa. Ukitaka ndio hivyo, hutaki ndio hivyo.
Hiyo Kaaba yetu ina pembe nne, na wengine watakuuliza humu ndani mna nini, lakini ndani hamna kitu, chochote, ni zile nguzo tu ambazo zimejengewa hiyo Kaaba.
Haya shati maka haya, kwa hiyo
Mtu asiye kwambia wewe ukachungulie utizame mna nini, hamna kitu. Sababu kuna watu wengine wana masuala mengi, anataka kujua ndani mna nini. Hizi pembe tunapata kusikiliza. Hizi pembe zilizokuwepo hapa zimewekwa zikawa na majina yake, lakini haya majina yasitushughulishe. Haya majina ni kutokana na ule upande tu ambao tunatokea. Nguzo muhimu, pembe muhimu ambayo naweza kusema na hii namba ya kwanza. Hii pembe ya kwanza tunaita Hajar al-Aswad, panapo hili jiwe jeusi, ambapo hapa ndo tunaanzia ibada yetu, mzunguko wetu unaanzia hapa. Na huu ndo mfano wa hiyo jiwe tumeweka kwamba mtu akifika hapa ndo anaanza huo mzunguko. Lakini kuna pembe nyingine kabla ya kufika hapa, Rukuni Yamini ipo hapo nyuma yake. Hii ni upande wa Yemen ambao tukifika hapa pana dua upande kabla ya Hajar al-Aswad kuna pembe inaitwa Rukni Yamini. Pembe hiyo iko upande wa Yemen, na hapo kuna dua maalum tunakuwa tunasema, kuna dua maalum huwa tunasema ambayo sote tunaijua, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Lakini usije ukaisahau ukafika huku ukaona nishafanya makosa. Ukisahau unaendelea, tuna dua nyingine, lakini ndo utaratibu uko hivyo. Huu pale pana mlango ambao ndo Kaaba.
Shekhe bwana, tusubiri. Wewe wasema sisi twavaa umra, utatukimbia.